Tokea hivi hivi uko na jina Tarsis Masela, watu wanakujua kwamba ni mwanamuziki
Maisha kimuziki.
Mm.
wa bendi ambaye uko nafanya vizuri uko juu, eh? Alafu wewe ukamuka una hela wakula au hata nauli tu ya kutoka sehemu moja au kwenda hata mwenye show unauza mpyaka.
Kwenda nyingine.
Ishatokea. Ndio. Ishatokea.
Let's say, how did that make you feel? Kwa sababu unajua ukishakuwa na jina, kuna namna kila mtu ana picha ya kwake kuhusiana na wewe.
Una
Lakini sasa wewe ndo umeamka sasa hiyo shilingi 10 huna.
Unajua shida imetokea, mi kama hata hii story ishanitokea mimi. Wakati niko Akudo kabisa, Akudo mimi nimekuwa kiongozi. Niko fresh kabisa Akudo. Lakini imetokea nimeibiwa gari. No chanzo mimi kuacha Akudo ndio hiyo. Niko kwenye show nimeibiwa gari. Sinakumbuka kipindi kile.
Ne, na hapo mwenye na
Mwaka 2016, 14, sijui 16 hivyo hivyo nimeibiwa gari. Niko kwenye show. Baada ya kuibia gari nimeenda ofisi, imekuja kugunduliwa aliyofanya mimi mchezo dereva ambaye anaendesha wanamuziki. Kwa hiyo sasa ofisi kuliko wanisaidie mimi wabane huyo dereva tupate mali, wale wameenda kutetea dereva. Ndio chana sasa, sasa mimi nimepata tatizo, mimi nafurahi mnatetea, ndio mimi kuacha hiyo bendi. Sasa kuacha bendi sorry, kuacha bendi nyumba ilikuwa inalipa bendi.
Oh.
Umeona mshahara nilikuwa napata, lakini nimeona sasa tunaenda hivi mimi napata matatizo ni amnani, naweza kufanya hata kitu kibaya itakuwa inapita tu hivyo.
Amonisaidie.
Baada ya kuacha sasa bendi, si wale si wanalipa nyumba, umeona hawalipi tena. Umeona mshahara upati, umeibiwa gari.
Upati na
Kwa hiyo bru, maisha imefanya bru, kwa ulikuwa hujategemea bru. Sasa akiba ambayo ulikuwa nayo sasa, mimi sasa umechukua nyumba nini nini nini, familia ipo, mwisho siku sasa unaenda kutegemea mwenyewe. Ndio chado sasa mimi hapo nishatokea hapo hapo katikati hapo. Umeona eh? Isha kutokea.
Una kitu.
Isha kutokea.
Se balaa sana.
Lakini kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu mimi cha kufanya nilisema kwanza mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkongo hapa nilikuja kutafuta. Nimeweka ustar, nimejishusha ustar, nimepambana mpaka nimekuja mimi kununua vyombo. Nimesema mimi siwezi kupiga bendi za watu. Umeona, lazima nipambanie na bendi yangu. Nimeenda kununua gitaa nini nini mpaka vyombo imekamilika, mpaka Mungu kasaidia nimesajili bendi yangu, wana mboka mboka imeanza.
Mboka mboka.
Ndio hivyo. Ni moja changamoto niliyopata mimi.
Okay.
Ndio maana nimesema maisha inaweza kutokea au nyumba inaweza kuungua. Brrr, nyumba imeungua.
Utafanyaje?
Utafanyaje? Ndio hivyo. Au labda una kitu, labda benki, sinajua labda benki na matatizo, mtandao imenani inasumbua, wewe una akiba. Sio kwamba una imetokea kwa muda huu mtandao inasumbua, una akiba, una kitu, utafanyaje? Ni tajiri.
ST Bongo, nyumbani kwanza.